Ndugu zanguni katika imani, uzinifu umekithiri mpaka sasa inaogopesha baadhi ya mitaa, ukiwemo mtaa huu, kwamba kuwepo mtoto aliyekuwa ni bikira. Watu wa mjini walikuwa wakikimbilia mashamba, labda kuna usalama, lakini kwa kupata bahati mbaya wameona na shamba hakuendeki, wamebakia mjini. Hali kama hii ni mbaya. Hali kama hii, ndugu zanguni katika imani, ni mbaya. Huna kifua cha kuhimili wala mwili wa kuhimili adhabu za Mungu atakazokwenda kumwadhibu mzinifu, ikiwemo kumnywesha usaha wa wanawake wazinifu ambao unanuka sana, ambao unaitwa ghislin. Utakuwa ni kinywaji chako wewe kama ni mzinifu. Ndugu yangu Muislamu, malengo ya kuoa sisi tujizuie na zinaa, na ndiyo ikawa bado mmoja hajatosheleza uwezo tunao, basi tuoe wa pili, na wa pili bado oa watatu, na watatu bado oa wanne. Hapo utakuwa umegonga ukuta, hapo utakuwa umegonga ukuta. Na kama utazini, wewe ni mzinifu tu unayesubiri kwenda kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu watatu macho yao hayatouona moto. Mmojawapo ni rajulun kaffat an maharimillahi, ni mtu ambaye jicho lake lile limejizuia na kuangalia yale yaliyoharamishwa na Mungu. Ndugu zanguni katika imani, zina ni mbaya. Iwe umemzini mwanamke hajaolewa, uwe umemzini mwanamke mwenye mume, iwe umemzini mke wa jirani, zote ni mbaya, kwa sababu hakuna moja inayokuhalalishia kuishi hapa kama we uliwahi kuoa ima kuolewa. Lakini unaonaje itakapofika siku ya Kiyama, jirani akawa ndiye anayeshtaki mbele ya Mungu, umemzinia mke wake, umemgusa mke wake hata kama hukumzini? Kwa sababu wengine anaweza kukuuliza mtu, mimi nimemgusa sikumzini, na hilo halijahalalishwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba la an yut'ana fi ra'si ahadikum, kuchomwa kwenye kichwa cha mmoja wenu, bimikhyati min hadidin, kwa sindano ya chuma, ukapigwa msumari wa kichwa, khairul lahu, ni bora lifanyike hilo, min an yamassa mra'atan haraman, kuliko mtu kwenda kumgusa mwanamke wa haramu. Wanawake wangapi umewagusa kwa matamanio? Huo mkono halali yake ni nini siku ya Kiyama? Wanawake wangapi umewabusu kwa mdomo wako? Huo mdomo halali yake ni nini? Na ndiyo ikawa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawakusanya wazinifu, atawaangalia kwa jicho la hasira, nyama zote za uso zitatoka. Watafanya kibri, wamdanganye Mungu, hatujafanya. Vitaanza kusema viungo vyao kimoja baada ya kimoja. Na mtu yoyote atakayembusu mwanamke wa haramu ni halali ulimi wake kwenda kukatwa kwa mikasi ya moto. Ndugu zanguni katika imani, uzinifu huu vijana, msijiharamishie pepo, jihalalishieni pepo. Kama nyinyi mna wazee, wazee hawalali kwa fikira yenu nyinyi, muowe musalimike na zinaa. Lakini baada ya kuozeshwa mnaziacha nyumba zenu, mnaziacha nyumba zenu. Anaelekea Nungwi, na huko ndo stesheni kuu, anaelekea pale barabarani, wanaoelekea kule bonde la Pwani, kote kule mnafika, kote mnafika kule. Hata kama mimi siwaoneni, lakini wallahi Mungu ni shahidi, nyinyi mliopo hapa wengine ndio maskani yenu, wake zenu hawana maana kuliko kule kwenda mkazini kule mpaka mkafanya liwati. Ndugu zanguni katika imani, zina tunakariri hili, tunajihusisha sote. Hata wewe kama umekuwa ni mkubwa, umeteleza kwenye dhambi hii, haraka rudi kwa Mola wako, umri unakwisha. Lakini ikiwa wewe umri wako ni miaka 60, ndo ushakuwa tena mzee, mtu mzima, Wakati wote unaweza kuondoka duniani bado unazini, wewe utakwenda kukaa milele motoni. Asheikhu zani, katika watu watatu watakaokaa milele motoni, mojawapo ni asheikhu zani, ni mtu mzima, mtu mzima mwenye kuzini. Na nyinyi kina mama, nyinyi msiwafanyie khiana waume zenu. Kina mama wengi ni wazinifu, wanapokwenda shamba wakafuatana na shemegi zao, inakuwa ndio vichaka vya kwenda kuzini. Na ndiyo mpaka unaona kwamba ndani ya watoto wa kaka kuna mtoto mmoja sura yake ni mtoto wa ndugu, kwa sababu mara nyingi mtoto wa zina anafanana na sura ya ule mzinifu. Tizameni, ni mchana kweupe. Wanawake wengi wameziniwa kwa kufuatana na shemegi zao, kisa na sababu anakwenda kunipigia makongo, kisa na sababu anakwenda kunisaidia kulima. Wewe mwanamme umekuwa ovyo, unamuacha mke wako kwenda na dume, tena dume wenyewe halina mke. Wewe unakwenda zako, ati mke wangu kaenda kasaidiwa shughuli zake na ndugu yangu. Hawa mandugu ndio wabaya zaidi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba zake, kwa kutuambia sisi pia ambao tulikuwa hatuko muda huo, iyyakum wadukhula ala nisai, tahadharini maswahaba zangu na kuingia ingia sehemu wanazokaa wanawake. Wewe kama ni mwanamme baleghe, hutakiwi kabisa kulala kwa kakako wala kwa ndugu yako, utakuja kumzinia mke wake. Msikiti upo hapa. Iyyakum wadukhula ala nisai, tahadharini wanawaume kwenda kuingia ingia kukaa mahali wanakokaa wanawake. Wewe kakako anatoka, wewe umo unaamka na bukta upande wa kanga. Lifikiriwe lipi hapa? Lipi linaweza kufanyika? Kaka yako kaondoka, ndo kakuamini wewe na ujinga wake, kakuamini wewe mwanamume mzima kwamba ndo utakuwa mlinzi wa mke wake. Mimi ninavyoamini mlinzi kama ni mwizi ndo atazidi kuiba. Sasa yoyote ambaye ana ndugu yake analala kwake na ni balighe, tunaambieni mchana kweupe, mtoe nyumbani asije akakuzinia mke wako, hata kama niwe ni mimi nitoe. Tunafahamiana jamani? Kwa sababu mandugu wengi wamewazini na wanaendelea kuwazini wake wa kaka zao kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume, wakaweza kukaa faragha na shemegi yake nyumbani, wewe hupo. Pengine unaendesha gari tu huko, umemwacha ndugu yako nyumbani. Sisemi mkawapige, lakini wabaya hao, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nishakutana na mwanamume mmoja analala kwa kaka yake, anasema mmemzini shemegi mkubwa, nimemzini shemegi mdogo, nimemzini shemegi wakati, na nikamhoji kama usalama, akanithibitishia vyote. Hili si kwamba ninasema labda nimesimuliwa. Mandugu hawa waliokuwa ni balighe, msikiti upo, watoweni ndani ya majumba yenu waje walale msikitini, si hivyo kama bado watawazini wake zenu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema hivi, sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, araaita alhumwa, huyu shemegi ma huyu shemegi unaonaje? Kwa sababu shemegi mara nyingine ndo anakaa nyumbani kwa kaka yake na anakuwa mkarimu wa kutoa fedha, nguvu, mpaka anasifiwa shemegi fulani hodari kuliko wewe. Kaka yake siku nyingi hayupo, yeye yupo. Wewe mume pengine umeambiwa nisaidie hiki, hutaki. Ndugu yako kwa kuona aibu juu ya shemegi yake atakuna nazi. Nani wa kukirimiwa kama si yule aliyemkarimu? Sasa sahaba mmoja akauliza, faraita alhumwa, Mtume unaonaje huu shemegi? Akasema alhumu almautu, huyo shemegi huyo ni kama mauti hayo. Kama unavyoogopa mauti, muogope huyo unamuita shemegi wewe mwanamke. Kwa maana wewe mume muogope ndugu yako, huyo ni mbaya kwa mkeo, muogope kama unavyoogopa mauti. Kaa na tahadhari naye, usimwache nyumbani. Wewe umekwenda huku na huku, atakuongezea watoto. Tunayasema haya kwa ushahidi Na tahadhari juu ya suali la zina. Vijana nyinyi mnazini huko mnakokwenda, ikiwa Nungwi, ikiwa kule barabarani, ikiwa kule bondeni, Mungu nako yuko. Tafuta dunia yako nyingine ukajifiche asikuone kama una uhodari huo. Nakumbuka Mungu anasema yauma tashhadu alaihim, siku ambayo vitashuhudia juu yao alsinatuhum, ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya viumbe. Mkono huu utasema ya Rabbi, mimi nimewakamata wanawake kadhaa, lakini na macho na kila kiungo kitasema, mpaka watu wa motoni watavilaumu viungo. Waqalu lijuludihim, kabla ya kuingizwa motoni watasema makafiri na wale watu waovu kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini nyinyi mmetushuhudia sisi? Hamuoni tukiingizwa motoni na nyinyi mnaingia motoni? Qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay, zitasema aliyetutamkisha ni Mungu ambaye katamkisha kila kitu. Ndugu zangu ni katika imani, uzinifu umekithiri.